NIMR tumepewa jukumu la wizara ya kufanya tafiti, kwanza kuangalia ukubwa wa tatizo, maana kuna kulizungumza tatizo mdomoni na kuangalia uhalisia wa tatizo lenyewe. Kwa hiyo tutapata picha kamili ya hali halisi ikoje, kwa sababu tatizo linapozungumzwa na hali halisi mara nyingi vinakuwa vitu viwili tofauti. Inaweza ikawa sawa kweli tatizo ni kubwa, au pengine inaweza ikawa watu wachache wanaongea kwa sababu wanaona wana shida, kwa wanaliongea na mtu mwingine anasema hey, kwa nataka tupate matokeo ya kisayansi yanayothibitisha kweli tatizo ni kubwa kama au tatizo lipo na lina ukubwa gani. Kwa hiyo tumepewa jukumu hilo na wizara kufanya tafiti kuona je, tatizo hili ni kubwa kiasi gani. Na utafiti utafanyika hivi karibuni kwa kanda zote nchini. Hapa itafanyika Mwanza, kituo chetu cha Mwanza kitaratibu, Mbeya itafanyika, Dodoma, Tabora, Dar es Salaam yenyewe, Tanga na Morogoro.
Kufanya tafiti zozote wanazoweza, mradi zinaenda kuboresha afya za Watanzania. Tunaendelea kutenga bajeti ya serikali kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu zetu na vituo vyetu, tunawapatia vifaa vya kutosha, tunawapatia mishahara, na tumeendelea kuwasisitiza sasa hata kufanya tafiti nyingine ambazo ziko nje ya hizi tafiti ambazo tunaweza kuzifanya. Kwa hiyo mimi nadhani na hatujawabana watafiti wetu, na ndio maana unakuta kwamba watafiti wetu bado wako endelea, kwa sababu watafiti wengine ambao wana sifa kama hapa, ungekuwa umesikia umechukuliwa na mavyuo makubwa huko duniani. Utafiti ambao ungeweza kufanya Marekani unaweza kufanya hapa hapa Mwanza. Sasa zaidi hapo unataka mtapatie mtafiti maana yake nini? Umpatie maeneo zuri, aweze akafanya tafiti zake, vifaa vya kisasa. Inawezekana rasilimali fedha nikawa ni changamoto, lakini nimewaambia kwamba rasilimali fedha nayo wala sio changamoto. Mimi maprogramu yangu yote makubwa ya TB, malaria, ukimwi, tuna hela za kutosha. Tunachohitaji watuletee maswali, waje watujibu maswali ambayo sisi tunayo.